Ukibahatika, ukipata bahati, umewakuta wazazi wako watu wawili, wote wawili au mmoja wao, wamezeeka, wamekuwa watu wazima kwako, usiwaambie hata uf. Kiswahili chepesi cha kwetu uf. Ah, uf. Wangapi leo tunawaambia wazazi wetu maneno mabaya sana. Vipi utapata rahma za Allah ikiwa wazazi wako wawili huwaheshimu? Vijana, hamtoi maneno mazuri kwa wazazi wenu waliokuzaa wakakulea. Kijana leo, msichana anampa maneno mazuri, lakini mama yake hampi maneno mazuri. Mama yake akimwomba hela na shida na 5,000, mawe ya nini hii? We ya nini? We si mzee, pesa ya nini we mama? Unataka kununua nini? Si kila kitu unayo, si nimekuwekea kila kitu. Ulipokuwa mdogo unachukua pesa zake, skuli anakupa sana pesa, mpaka umri wako sasa hivi na ndevu zako, ukimwambia nipe pesa, akiba zake atakupa. Lakini huna haya, unamuuliza mamako, we ya nini? We mbona pesa unayo mfukoni, we ya nini? Si utupe. Wazazi wawili ni tiketi ya VIP ya kwenda janna. Uko na wazazi wawili, unashindwa kuwatumia wazazi wako wawili. Unaenda kazini, waambie mama, niombee dua. Dua ya baba na mama ni mustajabu. Dua ya mzazi kwa mtoto wake ni yenye kukubaliwa. Una fursa, una opportunity kubwa sana. Mama yuko hai, baba yuko hai, unashindwa kuwatumia. Ukiwa jobless na marafiki zako, akikuita sawa, nitakuja, unaona marafiki zako ni bora kuliko baba yako na mamako. Acha kila kitu, nenda kwa ajili ya wazazi wako. Inawezekana ndugu yangu umeandikiwa kuja kuishi duniani miaka 40. Al-Imam An-Nawawi na wengine wote wanasema hivi, malaika wao wana ule umri wako, wewe una miaka 40. Sawa? Allah anamwambia fulani ataishi duniani miaka 40 afu kisha atakufa. Sawa eh? Kisha Allah kuna sababu kaweka, mwanadamu akifanya sababu hizi na muongezea umri wake. Miongoni mwa sababu hizo, birrul walidain, kuwatii wazazi wako wawili.
Kishki TV, nuru ya dini yako.